Hivi umefika wasaa wa kuanza kung'amua kama kuna mchezaji ambaye usajili ulikuwa ni mbovu zaidi kwa sasa?
Kwenye kikosi cha Simba.
Chochote tunataka tuanzie hapa.
Yaani unajua yani,
Kwa mechi ambazo zimechezwa, tunaweza kuanza kusema huyu timu fulani ilibugi.
unajua mpira wetu sisi uko wazi.
Basi nisipindishe.
Afu hauna muda.
Okwa.
Mimi nafikiri Okwa ni mchezaji muhimu sana. Anajua sana mpira. Shida ni kwamba Okwa ni Laliboria mpya. Kwa namna gani? Yaani Okwa ili aperform anahitaji uhuru ndani ya klabu ya Simba. Shida ni kwamba sehemu ambayo anacheza uhuru hawezi kuupata. Uhuru kwanza akicheza, alafu pia na kupata nafasi. Okwa ni Chama mwingine.
Okwa.
Okwa ni Chama mwingine. Unamwekaje Okwa, unamwekaje Chama benchi? Acheze Okwa. Elewa. Na hizo sehemu ambazo yeye ndo anacheza hata kutokea pembeni kuna wachezaji wengine wazuri ambao wanaweza kufanya kazi zaidi yake. Alafu pia hata kama akicheza yeye hawi mchezaji ambaye ni huru kwenye kikosi, kwamba apewe ile free role ambayo anapewa Chama. Hicho ni kitu ambacho pia Larry Bwalya kilimtesa. Sasa unakuja kumpima wapi Okwa? Unakuja kumpima katika mechi kama hizi ambazo hazina ushindani, kwamba sasa fulani hayupo, fulani hayupo, timu haipo katika ile chemistry ambayo wewe umeizoea ile test, yeye ndo anacheza. Kwa hiyo huwezi kuweza kuona ubora wake. Kwa hiyo mimi nilimuona kwenye mchezo dhidi ya Yanga. Alikuwa ndo playmaker wa klabu ya Rivers kwenye mechi zote mbili, home and away, na alifanya vizuri kweli, na nafikiri ndo alikuwa nahodha wa kikosi cha Rivers. Alikuwa anacheza vizuri sana sana kweli kweli, lakini anavyoenda kwenye klabu ya Simba unaona kuna hiyo shida. Sasa hapo ndo tujipe thamani kwamba sisi vilabu vyetu vipo kwenye level kubwa. Aina ya wachezaji ambao tunao ni wachezaji ambao wapo katika level kubwa, ingawa hana mafanikio nje ya Tanzania.
Tathmini.